Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Ukiachana na ile furaha ya mashabiki wa muziki wa nyota wa muziki kwa hapa Tanzania Barnaba Classic, hii ni mara baada ya siku ya jana kuachilia albamu yake inaitwa LCD Love Sound Different katika viwanja vya Mlimani City. Mashabiki wakaamka na furaha ya kusikiliza album kutoka kwa Barnaba Classic, lakini asubuhi imekutana na taarifa za huzuni. Hii ni mara baada ya kufahamika kwamba nyota wa filamu nchini Tanzania kwa upande wa vichekesho ambaye alikuwa akifanya vizuri back in the days, kipindi kile kwenye movie za kina Saladini akifanya vizuri na kina Julie Tax na nyota wengine kibamba kwa kipindi hiko walibamba sana na hata kuiteka industry ya filamu hapa Tanzania, Eric almaarufu kama Kisauti, ambapo alitamba sana na kionjo chake cha hivyo hivyo. Taarifa zinasema kwamba Eric amefariki dunia na taarifa hizo zimeanza kutapakaa asubuhi ya saa 2. Hii ni mara baada ya mwigizaji mwenzake ambaye pia yupo katika upande wa comedy Maufundi kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtakia mapumziko mema. Lakini pia sio tu Maufundi, nyota wengine wa filamu katika upande wa vichekesho kama Masantula Mkojani wamehusika katika namna ya kuweza kuposti na kumtakia mapumziko mema ERICK KISAUTI alitamba back in the days, haswa katika ule msemo wake wa hivyo hivyo. Na sisi kama timu nzima ya Rick Media tulifanya mawasiliano na Maufundi ambaye yeye alikuwa mwanzo kabisa kuposti taarifa hizo za kifo cha ERICK KISAUTI. Tulifanya naye mawasiliano naye akathibitisha, kwa sababu yeye alipata mawasiliano kutoka kwa mtu wa karibu ambaye alikuwa naye, na Maufundi anasema kwamba Eric chanzo cha kifo chake ilikuwa ni kansa ambayo ilikuwa ikimsumbua kwa muda mrefu. Sasa nyota wa muziki kutoka hapa Tanzania, lakini pia ndiye CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize ameonyesha kuguswa na swala la kifo cha ERICK KISAUTI, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ameshare picha ya marehemu Eric na kusindikizia na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: RIP bro, you did a lot. I remember those days you made me and everybody laugh kupitia kipaji chako. We do appreciate that. Mungu akujalie kauli thabiti, pumzika kamanda. Akaweka emoji za kushukuru. Huo ndo ujumbe wa rambirambi kwa msanii Harmonize kupitia kile ambacho kimefahamika kifo cha mwigizaji katika upande wa vichekesho Eric, na yeye Harmonize ameonyeshwa hapa kuguswa na kile ambacho kimetokea mai taarifa ya msiba, lakini pia ameonyesha kwamba na kutujuza kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wengi ambao walikuwa akipenda kipaji cha Eric, lakini pia alikuwa akifurahishwa na vichekesho ambavyo alikuwa akivifanya Eric kipindi hiko. Yote kwa yote, sisi kama timu nzima ya Rick Media tunamtakia mapumziko mema ERICK KISAUTI, na sisi kama Watanzania tumuombee mapumziko mema kule ambapo anakwenda. Bado taarifa kamili za msiba uko wapi hazijafahamika, lakini kwa taarifa za mwanzo Maufundi anasema kwamba msiba upo Kibaha. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Jazz.